Kwa jina la Yesu, wewe unayetusikiza kupitia social media, unayetusikiza kwa redio, unayetusikiza kwa njia yoyote ile. Hapa ni Kingdom Evangelical Christian Church. Mimi naitwa Bishop Muriuki, I'm born again. Nahubiri na huduma inaitwa KCC au Kingdom Evangelical Christian Church. Nashukuru Mungu ni kwa ajili ya kutupendelea na kutupatia uzima tu hapa. Na siku ya leo nataka kuongea ujumbe ambao itaenda kubadilisha maisha ya mtu kuhusu usizoee mafuta. Mara nyingi watu wamezoea mafuta, unakuwa you are too familiar with the anointing or the anointed man of God, na kupitia kuwa familia sana na mafuta imefungia baraka nyingi. Mafuta hutumika kuvunja nira. Somebody say amen. Mafuta hutumika kuvunja nira. In the book of Isaiah chapter 10, Isaiah chapter 10 and verse 27. But unasema, it shall come to pass in that day that his burden will be taken away from your shoulder, and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed because of the anointing oil. Somebody say amen. Mara nyingi nafikiria ushaifunga kamba na ikawa ifunguki, au umekaza bolt, umekaza maybe unafunga kitu lakini ukarealize haifunguki, unamwagia mafuta. Hata mara nyingi nishaikuta watu wanamwagia kufuli mafuta ndio iweze kufunguka. Kwa hivyo the anointing inatumika kurejesha vifungo, and then the more you grow, kilo inakatika. Somebody say amen. Kwa hivyo mafuta ambayo haijazoeleka, if you are not familiar na mafuta, yani hujaizoea mafuta, inaweza ikakutetea. In the book of Mark chapter 6 kuanzia verse 1, kuna wakati Yesu aliingia katika kijiji chake mwenyewe na kukawa na watu ambao walizoea yale mafuta yalikuwa yanafanya kazi ndani yake. Mstari ule wa tatu wakawa wanaulizana hivi, is this not the carpenter, the son of Mary, and the brother of James, Joseph, Judas, and Simeon? Are not his sisters here with us? So they were offended at him. Sasa hawa ni watu ambao walikuwa wamezoea mafuta ambayo Yesu alikuwa amebeba, na wakawa they are too familiar, wakawa wamezoea mafuta, na ikawa hii mafuta haikufanya kazi kwao kama vile ilifanya kwa watu wengine. Maandiko yanasema kwamba wanasema si huyu ni yule seremala mwana wa Maria na ndugu zake dada zako wako hapa kwetu. Ni kumaanisha kwamba watu hawa hawakuelewa Yesu amebeba nini, kwa sababu kile unachokiona kwa macho ya nje hakina kazi kubwa kama kile kiko ndani. The content ile umebeba, ile mafuta. Na ndio kuna wakati niliwahi waambia kibo inabeba mafuta, lakini mafuta yakitolewa bado kibo imeandikwa kibo. Kwa hivyo kile kitu unahitaji si jina kibo, unahitaji mafuta yenyewe ambayo inaitwa kibo iliyo ndani ya mkebe. Kwa hivyo maandiko yanasema hivi, watu hao waliona the Son of Man, waliona the carpenter, hawakuona the Messiah, hawakuona the anointed man of God, wakazoea. Na ndio nikaambia watu walio Ndani yake. Somebody sema hii roho ya kuzoea. Wakamuuliza, ulitoa hii mambo wapi? Wakamuuliza, ulitoa wapi? Ukisoma Mark chapter 3 and verse 21, utaona kuna siku jamaa zake wakapata habari ya kuwa Yesu ako mahali fulani, wakakuja ili waweze kumkamata, maana walisema amerukwa na akili. Just imagine your own sisters, brothers, wewe una cast out devils, unaponya watu wagonjwa, lakini your brothers and sisters na neighbors wamejigani, wanakuja wanasema you are possessed, wanasema umerukwa na akili. Ninaongea na mtu aliye hapa siku ya leo, nikwambie kama vile Yesu aliambia wale messengers walioleta bad news kumwambia Jairus ya kwamba there is no need of you disturbing the teacher because your child is dead. Ukisoma Mark chapter 5 kuanzia mstari ule wa 36 utaona wanaongea hawa watu wanamwambia, mbona unasumbua mwalimu, mbona unamsumbua? Yet your child is dead. Lakini Biblia inasema kwamba Jesus ignored their comments. Somebody say ignore their comment. Puuza maamuzi yao. Yesu akamwambia ni kulala amelala, ataamka, bora tu uamini neno langu. Maandiko anasema hivi, wakati walikuja kumkamata Yesu, wao kwa akili zao wanaona amechanganyikiwa. Kwa mambo ya Mungu saa ingine huwa inaonekana hafifu, tumetupa mbali, lakini hakuna mtu ambaye ako sober kama ule mtu anaamini Mungu. I'm not saying about kwenda church, naongea kumwamini Mungu na kumbeba Mungu, kubeba uwepo wake, kubeba uwepo wa Mungu. Unabeba Roho wa Mungu na anafanya kazi ndani yako. Yesu mmoja akasimama akasema, Roho wa Bwana yuko juu yangu, amenitia mafuta. Sasa nikiomba katika hali ya kuishi, huwe mtu wa kuheshimu mafuta, because wakati uko familia na mafuta umeizoea, it turn off the flow of the anointing. Unaweza ikawa you are in the church lakini ukakosa kuelewa. Ukisoma 2 Samuel chapter 6 verse 1, Mika alifanyika tasa kwa sababu alikosa kuelewa David. Aliona David vile anaimba ni kwa sababu ya warembo waliokuwa, hakumuelewa. Kama vile leo hii kuna watu hawaelewi, we don't preach because of the offering. Kuna mtu anaona pasta, anaona sadaka. Wakati wa korona ulisikia hata wakiulizana wakisema wanatuhurumia, tuna survive namna gani, maana hakuna sadaka. Lakini kuna wale ambao walikutwa wakivua samaki wakaambiwa wacha nyavu zako nifuate. Kuna akina Mathias wamekutwa ni watu ambao wameheshimika, tax collectors, anaambiwa nifuate. Kuna watu walitolewa kwa kazi zao wakaitwa hata bila kujua kama hiyo sadaka yenyewe itapatikana. Sasa kwa sababu ya kule kukosa heshima, watu wamezoea mafuta, including Kenya. Hata viongozi wengi wa serikali na wa kisiasa wamezoea mafuta. The same anointing iliyowafanya kuwa vile walivyo, wanafika mahali unasikia anaweza akaitukana mafuta. Praise the Lord. Hallelujah. Wakati hawa watu walionyesha Yesu madharau, wakamwambia tufanyizie miujiza. Biblia inasema aliguza watu wachache akawaponya na akaenda zake, lakini akawaambia nabii hakosi heshima isipokuwa kwa watu wa nyumbani kwake. Bwana Yesu asifiwe. Yesu hapa anawaambia pia, just ignore their comments.
Ignore what they are saying. Na akamwambia baba ya mtoto. Na kweli walipofika, ili ujue hata some of the apostles waliofuatana na Yesu walikuwa na mazoea. Alipofika kwa huyu mzee hakuruhusu watu wote kuingia, including the apostles. Aliingia na only three, John, James na Peter. Hao wengine wakabaki nje, maana ni watu wa kawaida. Unaweza ukawa in the church, lakini uwe wewe ni mtu wa kawaida, hauwezi aminika kwa vita, hauwezi aminika kwa maombi ya kitaifa, hauwezi aminika kwa njia yote ile, maana you are too small kwa mambo ya kiungu. Halo? Yaani kwa mambo ya kiungu uko chini kabisa. Kwa nini hakuingia na hao wanafunzi wengine? Aliingia na only three of them, na baba na mama. Hakuingia na other uncles and aunties. Hiyo ni kumaanisha njia yako ya kupenya kiroho hutegemei pastor, hautegemei your mother. Unapookoka ni wewe uweze kujisimamisha. Mtu aseme amina. Na ndio nikasema asubuhi, let it go. Kuna ujumbe nilihubiri ile ibada ya asubuhi, kaza nikasema let it go, maana there are things that you are carrying inatuzuia kubeba uwepo. Kuna vitu watu wanabeba, na nikawa nasema hivi, inaweza iwe si kitu kubwa sana, lakini inakuwestia time. Nipatie hii, kuja na hii sanitizer. Kuja tu. Kuja. Makatala bakata. Simama naye hapo. Na uinue, inua juu. Unaona kama anaweza akainua how many hours? Si nzito, lakini ukimwambia inue 2 hours, ainue one day, utakuta ndugu ameanza kusweat, ameanza kutetemeka, kwa sababu bado ameinua. Si nzito sana, lakini bado ameishikilia, ameinua. Praise the Lord. Hivi ndivyo watu wanachoka, wanakuta hata hawana nafasi ya kutafuta Mungu because they are carrying the heavy burdens. Wamebeba mizigo mizito. Sometimes unahitaji uforgive, samehe, ndio uwe mwepesi wa kuweza kuyabeba mambo ya Mungu. Ambia mwenzako let it go. Manake some of you, you are fighting relationship ambayo ili expire na hapo tukatoka. Hivi ndugu alikuchumbia na akakuacha na akaoa, lakini unasema dhamiri yangu inaniambia huyo ndugu atakuja. Let it go. Mwache ndio uheal, ndio uweze kubarikiwa. Some of you, you are single mother. Ulisema kama huyu alinifanyia hivi, wanaume wote ni wanyama, siwezi olewa. Let it be, because some of you hamko kwa ndoa, mliingia ni watu wawili walianza kusaidiana. Ndugu mmoja akaniambia yeye alioa mke wake kwa sababu alipokuwa mgonjwa, yule dada alikuwa neighbor, anampikia kauji anamletea, wakaamua kuoana. Kwa hivyo alisolve problem yake ya tumbo, na yeye akamhurumia huyu dada hajaolewa, wacha nimuoe. Kwa hivyo ni watu wawili walisaidiana kusolve problem. You solve my problem, I solve yours. Si kama tunaelewana? Kuna watu wamekaa 10 years lakini hawajawahi agree wanaoana. Tunaelewana? Lakini wanaishi, na hata watu wanasema huyu ni mke wa fulani, lakini kwa ukweli hawajawahi kaa waweke mikakati ya kuoana. Praise the Lord. Sasa wanaishi, mmoja ameenda, mwingine anabaki. Hata anakuja anaingia kanisani, anasikia pastor amehubiri, anakuja kumuona, anambia man of God, ninaomba huyo mtu arudi.
Na sitawahi msamehe pasta, na sitawahi muacha. Namuuliza, na mumeo mulikubaliana ni kuoana? Ambia hapana, lakini vile nilikuwa namuona alikuwa almost kuniambia. Sasa si alikuambia ndio alienda. Let it go. Let it go. Mwache aende. Mwache aende. Vitu ndogo ndogo zinazosumbua achilia ziende, kwa sababu kama utazibeba uta waste your time. Praise the Lord. Don't waste your time pretending ya kwamba you are moving forward and yet you are stagnant. Umekwama mahali pamoja. Kataa. Move on. Sema kutoka leo nitasonga mbele kwa jina la nani? Mimi naona pastor ameanza kuchoka. Na mimi simwambia awekelee chini. Kwa sababu hivi ndivyo watu wengi wako wamebeba mizigo, hausamehe. Kwani wewe unafikiria asidi imekuwa juu sana saa hii kuliko miaka ya kitambo? Ni kwa sababu saa hii tunaonana, huyu anatoka anaonana na huyu. Sasa wadada wako hivi, simu pia imeongezea. Nani yule ulikuwa unaongea naye? Na kwa sababu nao wanaume wanajua hata akipigiwa, hata kama hana plan, anaamua okay, malaya wako ameanza kupiga simu. Kwa hivyo mzee naye anaamua kujificha, akaongea, anakutwa mahali anaambia utanivunjia nyumba na wewe. Mimi sitaki mambo yako. Lakini akikutwa amejificha, hata akijaribu kusema ikuwa ya kweli, anaamua mbona ukajificha? Hallelujah. Can I tell you something? Ukiona mtu anakusumbua na kweli una interest na yeye, ita mke wake, mwambie mama fulani, kuja ongea na huyu msichana ananisumbua. Hawa wanajuaga kupigana vita. Na hata huyu akijua umempeana, anajua kabisa umemaliza. Lakini kama utajificha kwa choo, my friend, ukikutwa hiyo kakitu kanakuwa kama hii, anaishi amebeba. Wewe unasukuma akupende, lakini already kuna kakitu amebeba. Ha? Hata mkikutana hivi mnatembea hivi. Unakutana naye, unapitana. Anakwambia, mbona nimeona macho yako imechange vile umemuona? Yaani amebeba tu bado. Bwana Yesu asifiwe. Hello? Let him go. Kuna vitu si za kubeba. Manake zitazuia the flow ya anointing isikuhudumie. Haleluya. Huwezi beba hasira na ubebe Mungu. Ni either uachilie hasira ubebe Mungu. Unasikiaje mkono? Umechoka. God bless you, unaweza ukarudisha. Sasa unasikia amechoka. Sasa kuna watu wamechoka kwa sababu wamebeba. Inazuia flow ya anointing. One day wazee wa mji wa Jericho wakaangalia wakasema, hapana, hii shida imekuwa too much. Wakasema imekuwa too much. Second Kings chapter 2 verse 19, Wafalme wa Pili 12:19, wakamwendea Elisha wakamwambia, huu mji ni mzuri kama vile unaona, lakini huu mji unazaa mapooza, maana maji yake si matamu. Akasema, nileteeni chumvi kwa bakuli mpya. Praise the Lord. Kwa chumvi kwa chombo kipya ni kumaanisha nini? Anataka watu ambao, anataka kuumbia watu moyo ingine, roho ingine ambayo haijabeba mizigo. Maanake walikuwa wamebebezwa mizigo ya laana. Akaenda akamimina chumvi kwa maji, akasema from today nimeyaponya maji. Maji yakapona, Jeriko ikabadilika. Kwa hivyo kuna wakati unahitaji moyo mpya. Haleluya! Na leo naomba ukitoka hapa, futa. Haleluya! Futa hizo memory zote.
20 years bado unabeba memory. Uko na memory card. Yani alikudanganya at the age of 20 years and now you are 40 years, bado umeweka ka memory. Hapo naye kuta soso, my grandmother alikuwa anakasirika, anasema anaenda, lakini sasa kitu funny, hakuna mtu wao alikuwa amebaki. Yule angeenda kwake atosheke. Na kanatoka hapo anaenda kwa mtu wa ukoo yao, anaenda anakaa wiki moja, anangojea tumuendee. Na ni kasoso kamezeeka mpaka ngozi imekunjana, lakini kanasema kanaenda kwa Praise the Lord. Sasa unaona vile roho inaweza ikasumbua mtu. Hata kwa miaka yako ya uzeeni bado inakusumbua. Sema nimekataa kubeba memory za kuniumiza. Hizo ni bad news. Umebeba. You are loaded. Hata some of you saa hii vile mliingia kwa ibada, you are loading. Jioni unasema ataniona. Simuoni kwa kanisa, najua ameenda huko. Ataniona leo jioni. Stop it. Utakufa mapema. Praise the Lord. Sasa maandiko yanasema hivi. Wakamwambia huu mji ni mzuri kama vile unaona. Ama wanaikuta mtu ako sawa physically ameumbwa, lakini ako na roho ya rejection, amekataliwa. Mtu ni msomi lakini ako na roho ya rejection, amekataliwa. Hebu jiwekelee mkono, sema my father, my father, najiombea kibali mimi na watoto wangu. Hiyo roho ya kukataliwa ni mbaya isi. Yaani unaweza ujikuti hata umeenda kwa kazi ya mjengo, wanahesabiwa 1 2 3, na alikuwa amesema anataka watu 40. Akifika namba 39 anasema wametosha, kwa sababu una roho ya kukataliwa. Yaani hii roho leo lazima tuipige. Roho ya kukataliwa lazima iondoke, lazima iondoke, lazima iondoke. Mtu aliye na roho ya kukataliwa, yaani kila mahali huwa anaonewa. Hata ukiingia kwa matatu na mtu mmoja haribu hewa, watu wote wanakuangalia. Hiyo ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaandamana, wewe unapita tu, hata umetoka Chuka unaenda Nairobi, watu wanaandamana. Unaona wengine wewe unakamata, unakanyagiwa chini, unawekwa pingu. Unaenda unahukumiwa miaka 2. Yaani haujahusika, hiyo inaweza ikakuingiza jela na hujakosea. Yaani askari anakuangalia hivi tu anasema wewe ni mwizi wewe. Wewe unauza bangi wewe. Ukifikiria mchezo unakuweka ndani na unafunguliwa mashtaka. Askari hana shida, ni roho ya kukataliwa iko juu yako. Lakini maandiko yanasema kwa kutiwa mafuta nira yake na mizigo yake itaondolewa mabegani mwako. Inua mikono useme, my father, my father, nivunjie nira, nira ya umaskini, nira ya kung'ang'ana, nira ya kutosucceed katika maisha. Sema hiyo nira ninaivunja leo kwa jina la nani? Kwa jina la nani? Pigia Yesu makofi.
Yeye pia akapata kazi. Kwa nini? Kwa sababu yeye alikuwa amewekwa kwa karavati. Ni kakitu tu watu hufunga kwa imani au kachupa, wanaita roho yako, wanaweka, wanafunika, wanaitupa, wanasema utaishi huko. Leo kuna watu wanaenda kuchomoka. Nasema kuna watu wanaenda kuchomoka. Sasa mahali wamekuweka through the fire and the anointing, hata kama umewekwa kwa chupa, hata kama umewekwa kwa nyungu, zinakwenda kupasuka, maana aliyeumba mbingu na nchi anaposhuka, kila vifungo zitakatika. Unajua, tuliyawahi ongea habari ya God who sees, habari ya Mungu anayeona. Praise the Lord. Hayo yote tumepitia, amekuwa akijua na amekuwa akiona. Nataka uamini Mungu leo, manake hakuna mtu anaweza akasimama akatuelezea alipokuwa kwa tumbo ya mama yake aliishi namna gani, aliishi kukula nini. Tunaelewana? Kuna mtu zile vitu alikula akiwa hajazaliwa ni baba yake au babu alikuwa mganga, anaenda anaganga, analeta, mnapikiwa, mnakula. Hakuna mtu anaweza akajua alipelekwa wapi na wapi akiwa mtoto mdogo. Na ndio unaweza ukute mtu kama huyo anaona ako kwa karavati, anajaribu kutokea upande hii, anakuta imewekwa ukuta. Kwa hivyo leo, I don't care wamekuweka wapi. Niliambia watu, nasikia hii mkono yangu imejaa moto. Today every yoke, kila nira inakwenda kuvunjika. Because wakati the more you grow spiritually, the more unaendelea ukisukuma hizo nira. That's why ningetamani sana nione watu wakikua kiroho, because the more you grow spiritually, the more you are able to break the yoke. Ushaiona yoke? Wangapi wameiona hiyo nira? Hiyo zile zinafungagwa ng'ombe dume za kulima. Haleluya. Inakuanga imetengenezwa miti mbili na kai, inawekwa inafungiwa hapa na kamba. So the more inaendelea ikikua, inaendelea ikipanuka, inavunja hizo. Kwa hivyo kuna vitu utavunja ukikua kiroho. Wakati Esau alikuta baraka zote imeenda, aliambiwa utang'ang'ana, na utakapokuwa na nguvu utavunja hiyo nira. Bwana Yesu asifiwe. Ngiomba usimame na tumuambie Mungu aweze kupitia katika maisha yetu, angalie mashida, angalie mipango ya maadui, aweze kuivunja. Shalabagada repeketelebagada. My Father and my God. Inua mikono yako juu, kila mmoja tumwabudu Bwana. Inua mikono yako juu, tumwabudu Bwana. Tumwambie Bwana atusaidie, tumwambie Bwana atuokoe. Mandala.